Malipo haiko hivyo, na hata mimi sikutaka malipo. Niliamua moyo wangu wote mkunjufu fanya nini? Kumsupport. Umesikia vizuri eh? Sio malipo. Ningekuwa malipo nilikuwa na uwezo kumwambia naomba bosi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kama Mwijaku avinunua macho matatu. Mimi hapana. Umesikia vizuri eh? Mimi kila kitu nilienda pale kwenda kufanya nini? Kutengeneza, kusupport ile timu kwamba kwa nini bwana eh. Afu mimi kichoka na nilikwambia nile kichoka na nyuma ni kusemwa yeye. Kuonekana kwamba kila mtu anamsemea Diamond. Diamond ndo nini? Ndo mzuri. Diamond sasa ngoja na mimi nimsupport ndugu yangu na jinsi nini? Iko. Lakini pia nilikuwa na uwezo pia kumsupport leo kama ninavyomsupport, nilikuwa na uwezo kumsupport kama Alikiba ninavyomsupport, ila kwake ilikuwa ni true love.
Kwa hiyo inapelekea kweli Konde Gang hawana hela, maana ameshindwa hata kuambia.
No, sizungumzii fedha sasa, utajua na mfuko wake. Mimi nazungumzia thamani. Unasikia vizuri? Oya mwanangu, kumbuka vipi? Sasa uko wapi? Uko fulani. Njoo hapa. Kuna 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Mimi ukinithamini hata usiponipa hela, ile neno lako tu mdomoni thamani.
Umesema kwamba kwa upande wa Mwijaku anamsupport mpaka sasa hivi anaendelea kumsupport, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amenufaika navyo ni macho matatu kama ambao umeashira wewe.
Macho matatu tayari eh? Sawa eh.
Unahisi aling'ang'anizwa kupewa macho matatu?
Tena sana. Tena sana.
Ilikuwaje za
Alikuwa anaidai kama vile anadai talaka au mahari isomaliziwa. Nimekupa hiyo.
Kumbuka la mwisho hapo, unaongeleaje?
Tutafanya kule jamani. Hapana, mmeniangua kwenda.
Hivi Dr. Kumbuka, ipo siku tutawaona wewe na Dida mkifanya pamoja katika kazi zenu?
Itatokea kama itatokea.
Kwa nini sasa hivi yani?
Haiwezi kwa sasa hivi, kila mtu ana maisha yake. Kama itatokea, kwani tusifanye kazi? Si mradi mpunga upo. Tunafanya kazi, lakini kama itatokea.
Hakuna tofauti yoyote ambayo itajitokeza hapa kwa upande wa Dida, maana tunaona kama kuna acha.
Hakuna, si unaona kama saa hizi mambo mazuri kabisa, anapiga kazi na mimi napiga kazi. Hasa kwenye mawasiliano hapo hakuna, lakini binafsi kila mtu mimi nafurahi anapiga kazi na mimi napiga kazi. Hata wale watu wanaona kwamba binafsi wana tofauti hawa. Wewe unaona kuna tofauti? Kila mtu anapiga kazi yake. Sema tu kuna vidudu.
Ugomvi wenu hasa ulianzia wapi?
Hakuna ugomvi. Ugomvi ni nini? Ugomvi sikupigana. Na kurushana maneno. Hamna ugomvi.
Unazungumziaje ndoa ya Dida iliyoisha juzi kati hapa? Imetokea ghafla lakini watu ikazima ghafla.
Mwenzangu siwezi kuongelea ndoa ya mtu mimi mwenyewe sababu sauti kuja sangine yangu itaisha saa 12 jioni leo.
Tuzungumzie issue ya kusupport mziki. Umekuwa ukimsupport Harmonize. Maji hawezi kusikia.
Yaani mimi nipate manufaa kupitia yeye.
Yaani watazamaji wasikie. Ya upate manufaa.
Ndio naweza kupitia yeye.
Ya.
Hapana, yeye ndio kapata manufaa kupitia mimi bwana.
Ndio unaomba hujawahi kuwaza kuwachawa?
Siwezi kwa chawa. Why tu chawa? Ngoja nikwambie dadangu, chawa ni nani? Chawa unavuja na ni nani? Kwa nini iwe chawa? Nina mikono mitimilifu. Ushaenda kule nili ile Ocean Road, watu wanapopigwa mionzi ya kansa. Why not? Niwe chawa, nina mikono, nina akili, napendwa na watu, ninaweza kujituma, nina branding, nina Instagram. Hivi nyinyi mshakukaa chini kufikiria Instagram ni zaidi ya maisha yako? Mshakufikiria kwa kitu nyinyi? Mnachukulia kitu poa. Ndio maana akaunti zetu zikiibiwa watu tunatula, tunalia misiba maturubai majumbani kwetu. Instagram yako tu wewe hapo ulipo, naomba nikwambieni, msianze kuhangaika. Instagram yako tu kama utaitengeneza vizuri, we shida maisha yako hakuna, ufanye kazi, unalala, wewe kuwa ni online tu 24 hours, account hiyo active. Maisha yanaenda. Unajua nyinyi Instagram ni zaidi ya maisha nyinyi. Mnaongea kitu.
Kwa hiyo unawazungumziaje wanaume ambao sasa hivi wanajisifu wao ni machawa wanaume zao?
Mwache, ndio nikwambia ipo siku ataitwa kalale zamu. Si nimekwambia? Chawa ni unapenda vizuri. Unajua mwanzo alitolewa wapi? Utaambiwa naomba uraia na wakati wewe Mtanzania utakuwa raia wa Kenya. Utajiuliza.
Hapana.
Okay, utofauti wa Dr. Kumbuka na watu wengine ambao tunaongelea hapo upo wapi?
Kujituma. Kujituma kuhakikisha kwamba napambania ndoto zangu, na mimi sio kupambania ndoto zangu. Sasa mimi ndoto zangu nishazitimiza. Napambania ndoto za familia yangu nyuma, ili kesho na kesho kutwa wewe usiniandike vibaya ninapokuwa nimelala kwenye sanduku langu.
Okay.
Sawa.
Unahisi nini ambacho kinapelekea watu kuwa machawa?
Tamaa na kutaka yani unataka umlingishie mtu fulani niko karibu na Diamond. Ndio hicho kinachowaponza tu. Nataka nimlingishie niko na Alikiba. Nataka nimlingishie. Haya maisha sio hivyo. Yule mwenzo alipambana, alikuwa iko pale. Ukatazwi kusupport. Chawa sio ubaya. Ubaya kwamba kumuongelea mtu kuvuka nini? Mipaka. Muongelee kwa mapenzi. Tunaona mimi nampenda, okay, nampenda Harmonize. Unajua Harmonize anafanya hivi, lakini nisimuue Diamond. Nieleze hisia zangu, sio kumuua Diamond, sio kumuua Alikiba. Mimi nieleze kwamba mimi nampenda Harmonize kwa kitu anachofanya 1 2 3. Si ndo mzalendo, sio kwa kitu kingine. Hicho.
Tumalizie la mwisho, ndio utakumbuka Diamond Pressure wameweka wazi kwamba Alikiba watu au wasanii wengine wametoa album zao, lakini Alikiba amepata nyimbo moja tu ambayo ile ni utu. Wewe unazungumzaje ukiwa miongoni kama watu ambao unaupenda muziki mzuri?
Hapana, Alikiba albamu yake yote nzuri, tuache unafiki.
Hata yeye mwenyewe mbona mule nyimbo zake zote mbovu, lakini nyimbo yake niliyoipenda mimi namba 8.
Track number.
Basi nawaza kwa sababu imenikumbusha mimi ujumbe akisema kwamba Alikiba katoa nyimbo zote mbaya, hata yeye pia mbaya zake zote tenzaloni, lakini nyimbo moja tu mule nini? Unaona vizuri?
Kwa hiyo hamna nyimbo hata moja ambaye alikasema nyimbo zake zote ni hit songs.
Amna, mimi nakwambia unaona yeye kwa mtazamo wake na mimi kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo tubishane hapo. Mimi namba 8 ndio nyimbo yangu, hizo zingine zote ngonjera za darasa la 4.
Bwana.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba umetoka Konde Gang, yani hausupport kama ambavyo ulikuwa support since day one kwa sababu ya malipo ndani ya Konde Gang hayapo. Tuje kwa upande wako, ni kweli umepunguza ile ukaribu wake kwa sababu ya malipo? Kitu gani ambacho watu wengi kinasababisha watoke Konde Gang?
Kwanza hajawahi kutulipa. Kwa nini leo tuseme malipo?
Kwa hiyo Harmonize hajawahi
Hajawahi kulipa mtu, sisi hatukwenda kulipwa. Mimi si kwamba binafsi mimi siye kulipwa.
Kuna watu wanasema
Mimi nilikuwa na support. No. No, no. Mwenyezi Mungu anasema kul haki wa in kana mullah. Sema kweli japokuwa ndio maana nilikwambia mimi niko hivi. Usi unataka exclusive, si unataka uka trend. Hajawahi kunilipa kwa chochote.
kabisa, yani kupambana kote kule.
Kwa chochote wala hata shilingi 500.
Umekuwa na safari na yeye za nje ya mkoa ama na jiji la Dar es Salaam, zile ulikuwa unajigharamikia ama alikuwa anagharamika?
Sasa ushanileta mimi utanilazaje? Sio lazima ndio malipo hayo. Sio umenitaka niende. Kwa kuniwekea chumba ndio malipo. Kwani anapolala alikuwa analala kwenye store? Sasa analala pia kwenye chumba. Kwa hiyo mimi naona ni mojawapo binadamu kwamba amekuja ni mkee alale vizuri, lakini sio malipo. Na mimi kilikuwa kinanipendeza kwa sababu nilikuwa naona thamani. Narudi pale pale kwenye nilikuwa naona nini? Thamani ya mimi kuwepo pale. Malipo haiko hivyo. Na hata mimi sikutaka malipo. Niliamua moyo wangu wote mkunjufu fanya nini? Kumsupport. Umesikia vizuri eh? Sio malipo. Ningekuwa malipo nilikuwa na uwezo kumwambia naomba bosi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kama mmoja wako vunula macho matatu. Mimi hapana. Umesikia vizuri eh? Mimi kila kitu nilienda pale kwenda kufanya nini? Kutengeneza, kusupport ile timu kwamba kwa nini bwana eh. Afu mimi kichoka na nyuma, nilikwambia nile kichoka na nyuma ni kusemwa yeye. Kuonekana kwamba kila mtu anamsemea Diamond. Diamond ndo nini? Ndo mzuri. Diamond sasa ngoja na mimi nimsupport ndugu yangu na jinsi nini? Iko. Lakini pia nilikuwa na uwezo pia kumsupport kama ninavyomsupport, nilikuwa na uwezo kumsupport kama Alikiba ninavyomsupport, ila kwake ilikuwa ni true love.
Kwa hiyo inapelekea kweli Konde Gang hawana hela, maana ameshindwa hata kuambia.
No, sizungumzii fedha sasa utajua na mfuko wake. Mimi nazungumzia thamani. Unasikia vizuri? Oya mwanangu, kumbuka vipi? Sasa uko wapi? Uko fulani. Njoo hapa. Kuna 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Mimi ukinithamini hata usiponipa hela, ile neno lako tu mdomoni thamani.
Umesema kwamba kwa upande wa Mwijaku anamsupport mpaka sasa hivi anaendelea kumsupport, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amenufaika navyo ni macho matatu kama ambao umeyashika wewe.
Macho matatu tayari eh? Sawa eh.
Unahisi aling'ang'anizwa kupewa macho matatu?
Tena sana. Tena sana.
Ilikuwaje za
Alikuwa anaidai kama vile anadai talaka au mahari isomaliziwa. Nimekupa hiyo.
Kumbuka la mwisho hapo, unaongeleaje?
Tutafanya kule jamani. Hapana, mmeniauzia.
Usisahau kusubscribe, kulike na